Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Hili ni lango kuu la kuingia katika chuo hiki cha Taasisi ya Sayansi na Teknolojia cha Karume katika maeneo haya ya Mbweni, na tunakuja kushiriki mtazamaji katika mahafali ya 8 ya chuo hiki. Mgeni rasmi katika shughuli ya leo ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo leo anakuja kuwakilishwa na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Karibu mtazamaji ushuhudie namna gani shughuli hii ilivyoanza kwa Qur'ani tukufu, lakini pia kunogeshwa na utenzi ambao umesomwa kwa maridadi kabisa na ukibeba ujumbe wa wahitimu hao.
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Sadaqallahul azim.
Karume uje ungame na wahandisi umeme, kompyuta na mashine, wajenzi walotulia, mafriji viyoyozi na barabara wajenzi, seremala ndio ngazi juu tuliopandia.
Radio, televisheni, hata wachora ramani, elimu mitandaoni, wengi wanafukuzia. Karume tunajigamba sie kwa mafundi bomba, na ndege tunaziremba, ndege twazishughulikia.
Pamoja na juhudi zinazofanywa na taasisi hii juu ya kuweza kuwapika vijana wa Kizanzibari na Watanzania katika fani mbalimbali za kitaaluma. Dr. Mahmud anazungumzia historia ya taasisi hii, lakini pia mafanikio makubwa ambayo vijana wameyapata kupitia taasisi hii.
Taasisi ya Karume imeundwa kwa dhamira na malengo makuu matatu kama yafuatayo: kuinua hali ya kiuchumi kwa wananchi wake na kuwapa elimu bora, kutoa elimu ya ufundi kwa ajili ya kukuza uchumi katika sekta za viwanda na kuandaa vijana kwa ajira baada ya kumaliza masomo yao. Kati ya mafanikio yaliyopatikana ni kama yafuatayo: kuongezeka kwa mafunzo mapya ya ngazi ya mafunzo ya amali ya shahada na shahada ya kwanza, kuanzisha kutoa shahada ya kwanza katika fani ya uhandisi wa ndege na urubani, umeme na electronics, uhandisi ujenzi na telecommunication and networking, kuimarisha mwongozo wa uzalishaji mali pamoja na usimamizi wa uendeshaji wa miradi, kuimarisha mitaala na kanuni za mitihani, kuondoa tatizo la vikalio kwa wanafunzi kwa kutengeneza viti na meza katika karakana za taasisi.
Ilifika muda sasa kwa waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Elimu Mheshimiwa Lela kuzungumza sasa machache na kisha kumkaribisha mgeni rasmi.
Niwatakie uzalendo na kufanyia kazi walichokisoma kwa jitihada zote ambazo wako nazo, waonyeshe ule umahiri ambao umeupata katika taasisi ya Karume, kwa sababu wao ndo ambao wanakiuza chuo na brand ya taasisi ya Karume haijawahi kushuka. Nataka niwaambie, kwa hiyo wakaendelee kuipaisha watakapokuweko huko katika kampuni mbalimbali na katika taasisi mbalimbali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, niendelee kushukuru na kwa heshima na taadhima sasa nikukaribishe ili uweze kuongea na hadhara hii.
Napenda mfahamu kwamba taasisi ya Karume tunaitegemea kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha malengo ya sera za nchi, hususan katika maendeleo ya viwanda, sera ya uchumi wa buluu na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Ni dhahiri kuwa huko kote tunategemea sayansi na teknolojia itumike kwa asilimia kubwa katika kufanikisha sera hizi. Serikali inatambua elimu ya ufundi inayotolewa na taasisi hii ya Karume imeweza kuwasaidia wahitimu wengi kujiajiri wenyewe na kuondokana na kutegemea fursa chache za kuajiriwa.
Mategemeo yetu makubwa ni kwamba mtaendelea kufanya vizuri huku serikali ikiendelea kuwaandalia mazingira mazuri. Serikali inakusudia kuimarisha maisha ya wananchi wote kwa vitendo. Hali hiyo itafanikiwa kwa kuandaa vyema vijana kitaaluma. Hivyo basi, taasisi hii ya Karume ina mchango muhimu katika kuyafikia malengo haya. Ndugu wanafunzi, serikali imeandaa mpango madhubuti ya miradi ambayo itafanywa hapa Karume, ikiwemo ujenzi wa majengo ya madarasa na makazi ya wanafunzi. Kama mnavyofahamu, kuna mradi wa Skill Development and Youth Employability in Blue Economy Tanzania. Huu ni mradi ambao umelenga kuwasaidia vijana katika kuwapa ujuzi utaoendana na soko la ajira katika uchumi wa bluu. Mradi huu utaimarisha na kuanzishwa mafunzo katika ngazi ya stashahada na stashahada zifuatazo: uhandisi wa vyombo vya baharini kwa maana ya marine engineering, uhandisi wa vipoza hewa, heating, ventilation, refrigeration and air condition, na usanifu wa mazao ya baharini na matunda na mboga mboga.
Taasisi ya Sayansi na Teknolojia, mtazamaji, leo imeweza kufanya jambo kubwa la kuweza kuwatunukia shahada wanafunzi ambao wameweza kuhitimu hapa, na shahada hiyo imeweza kutolewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwakilishwa na makamu wa pili wa Rais.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku wote waliotajwa, waliopo na wasiokuwepo, stashahada ya uhandisi mitambo, mafuta na gesi katika Taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia.
Mtazamaji, tupate fursa sasa tuwasikilize baadhi ya wahitimu hapa wakizungumziaje siku ya leo kwao ni siku ya aina gani hasa katika furaha zao.
Kwa majina naitwa Mariam Abdallah Makame, ni mwanafunzi kutoka katika Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume, kutoka katika fani ya uhandisi wa matengenezo ya ndege. Siku yangu ya leo alhamdulillah, namshukuru Mungu, tulikuwa tunaingoja kwa hamu. Si haba tumefanya kazi kubwa. Tumepita salama alhamdulillah, na leo kumaliza kufanikisha salama, kutunukiwa shahada zetu, kutunukiwa stashahada zetu, alhamdulillah, tunashukuru sana. Si kazi ndogo. Tumetoka mbali, miaka 4 sio kidogo, tumejitahidi alhamdulillah, si haba tunashukuru. Fani hii ya ndege tungeomba kidogo, yani katika swala la ajira, kwa sababu ni fani yenye, yani tunasema ni fani yenye discipline ya hali ya juu. Kwa hiyo tungeomba tupatiwe hizi ajira ama internship, kwa sababu tunajua mambo ya ndege ni sehemu kubwa, yani ina uwanja mpana. Lakini kwa sisi wanafunzi tunapata changamoto kwamba tunapotaka kujifunza mafunzo ya vitendo, tunapokuwa chuoni tunakuwa chuoni, kwa hiyo tunasaidiwa kutokana na usaidizi ule wa chuoni. Tunapokuwa nje ya chuo, kuingia katika mamlaka ya viwanja vya ndege ni tabu. Kwa hiyo tungeomba katika swala la ajira na hili swala la internship kwa wanafunzi ambao wamemaliza tupatiwe.
Asante sana. Majina yangu mimi naitwa Benjamin Lighton Shuka, na siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha sana kwangu mimi kwa sababu nimeweza kuhitimu diploma yangu, kwa hiyo nina furaha sana kwa ajili ya siku hii.
Hii ni mipango kabambe ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 wamepanga kuboresha taasisi ya taaluma na kufanya sasa iende kwenye viwango vya kimataifa. Hotuba ya Rais wa Zanzibar iliyosomwa na makamu wa pili wa Rais imeweza kuzungumzia mambo mbalimbali na ikieleza hasa dhamira ya serikali juu ya kuweza kuboresha taasisi hii ya elimu. Nikikamilisha taarifa hii kutoka hapa chuoni Mbweni, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.